Imana, Kajiado Kusini.
Wakfu wa Ngashira Care kutoka kaunti ya Kakamega umeandaa vikao katika maeneo mbalimbali ya kaunti hiyo kuwaelimisha na kuwahamasisha watu jinsi ya kujiepusha na dhuluma za kijinsia. Wakizungumza katika hafla hiyo, naibu chifu wa HCC3 Jacqueline Makotsi na afisa wa afya nyanjani Ibrahim Lukoko wamedokeza kuwa kesi nyingi za dhuluma zimeripotiwa kupitia mafunzo hayo.
Ng'ombe unajua hizi vitu. Ng'ombe wenye uwe naosha ni ng'ombe mwenye amefanya nini? Usi expect unafanya kazi kwa shamba like una mahindi. Yes. Na mukihitaji.
Tuwapeleke watoto wetu shuleni ili kuzuia dhulma jinsi za dhidi ya wanawake. Tuwapeleke wasichana shuleni ili wapate hii information, wapate kujua ya kwamba wanapoenda shuleni wataweza kujitegemea na hawatategemea njia za mkato kupata pesa.
Watu wasipate, especially vijana, kutumia madawa ya kulevya, wamama, wazee na pia watoto wanapokuwa nyumbani wakapate kuwa na njia mzuri ya kuweza kuelekezwa na wazazi wao. Wazazi wasiache watoto kurandaranda popote pale bila mpangilio wowote, kwa sababu katika hali hiyo utapata kuna ile dhuluma ya kuweza kuwa kudhulumiwa kingono na mambo kama hayo yote.
Tuko na kesi chache chache za dhuluma kwa wanaume, na tulikuwa tumeweka mikakati kwa jamii yetu na area yetu kuhakikisha kwamba dhuluma kwa wamama itakoma, kwa sababu tumehakikisha kwamba kama ni watoto wetu wasichana, wamama tumewapa mafundisho ili waweze kujua haki zao, ili waweze kujua ni nini wanaweza fanya kama jambo kama hilo linaweza tokea.
Taarifa hiyo inatufikisha saa 7 na dakika